Amboni.
Injili ya Yesu inahubiriwa, watu wanaokoka na Yesu anatawala.
Amboni.
Injili ya Yesu inahubiriwa, watu wanaokoka na Yesu anatawala.
Ehe. Ehe. Yes.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Diana Kimaro, ni mama mdogo wa tawi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafurahia kupata nafasi hii ya kuhudumu jikoni kwa huduma hii ya Amboni. Ni furaha kwetu sisi kama watu wa kitengo cha jikoni kuhudumu sehemu hii.
Amen.
Tunamuona Mungu tukiwa huku jikoni, tunamfurahia Mungu pia kwa kuwa tunaona matendo yake makuu anayotenda.
Amen.
Mioyo yetu inapata ujasiri kuendelea kupika kwa ajili ya watumishi, sababu mambo yanaendelea vizuri.
Amen.
Amen. Amen.
Hii ni huduma yangu ya pili, lakini ni kwa mara ya kwanza kuwepo jikoni. Nafurahia kuwepo jikoni, kuwa na timu nzuri kama hii, timu ambayo ina ushirikiano,
Amen.
timu ambayo inafanya kazi hata pale ambapo wanakuwa wamechoka, lakini bado wanaendelea kujikaza tu na kupambana kufanya kazi. Mungu awabariki kwa kweli.
Amen. Amen.
Amen.
Nafurahia zaidi kuwepo Amboni kwa sababu Tanga ni nyumbani kwetu pia.
Ai.
Kwa hiyo nafurahia ndugu zangu pia wakiokoka.
Amen.
Amen.
Tumepata kuwa na vijana wa FESI ambao ni mara ya kwanza kwa wao kuwa kwenye outreach. Nafikiri wangekuwa na nafasi kidogo ya kueleza uzoefu wao na jinsi gani wameweza kuona huduma hii inaendeleaje. Karibu Nahumu, ueleze kidogo kwa habari ya huduma umeionaje? Na mara yako ya kwanza unajisikiaje kuwepo kwenye huduma? Na hasa jikoni kama wewe, hasa wewe ni mkaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Woo!
Tunamshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuwa wapishi na sisi kama vijana wa kiume tena mwaka wa kwanza. Kwa upande wangu ni mara ya kwanza kupika chakula cha watu zaidi ya 50, 80, na tulikuwa hatujui ya kutumia baadhi ya viungo kama majani ya iliki tulikuwa tunamwaga, lakini sasa leo tumejua kwamba ni viungo.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli tumejua mambo mengi. Tutakuwa baba wazuri tunakoelekea.
Ewa.
Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia tumekuwa na nafasi nzuri ya kupata kuwa na mama wetu waliopita, viongozi waliopita wa wadada. Nafikiri nao wana neno la kusema kwa habari ya huduma hii na jinsi gani wameona vitu vinavyoenda. Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mimi ninaitwa Rachel Clement, ni mama mdogo mstaafu, nimestaafu mwaka jana mwezi wa 11.
Amen.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi nyingine ya kuweza kuwepo jikoni. Jikoni ni mahali pazuri sana, tunamtumikia Mungu kwa amani, tunamtumikia Mungu kwa furaha.
Amen.
Silaha yetu sisi watu wa jikoni kwanza kabisa ni upendo, alafu ni
Amen.
Amen.
umoja pamoja na mshikamano.
Yes.
Kwa asubuhi tukiamka pale tunaomba, tunavunja, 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 tunakuja hapa tunaendelea tunapika.
Amen. Ndio. Amen.
Kwa kweli tuko vizuri. Namshukuru Mungu ametupa timu yetu iko vizuri sana, watu ni wazuri, wanafanya kazi kwa umoja, tuko so powerful kabisa. Mungu awabariki.
Amen.
Amina. Amen.
Msalabani niokolewe, wastahili Bwana, wastahili, wastahili.
Patia nafasi mkurugenzi wa vijana wilaya yetu ya Tanga atajitambulisha, halafu atakwenda kumwombea mhudumu wa leo.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa majina kama alivyosema kiongozi wangu ni Mchungaji Samuel Mazera, ni mkurugenzi wa vijana katika wilaya yetu ya Tanga. Mungu ni wa kutukuzwa, ni wa kuinuliwa sana. Nimefurahi sana na kuungwa mkono sana na vijana kutoka Dar es Salaam. Yaani ni kitu cha pekee, lakini ni ukombozi katika wilaya yetu ya Tanga. Ni ukombozi katika Amboni yetu.
Amen.
Na Mungu atazidi kutenda makuu zaidi ya yale ambayo tunafikiria yatatendeka.
Yes. Amen.
Nataka kumwambia Mungu azidi kutenda na zaidi na zaidi.
Amen.
Nisichukue muda mrefu, tutaendelea kuwa pamoja na Yesu wetu atukuzwe. Nichukue nafasi ambayo nimepewa kumwombea mhudumu wa siku ya leo ili Mungu akatende makuu aliyokusudia kuyatenda leo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu Mungu umetukuka mno. Ni Mungu ambaye unastahili sifa zote. Ni Mungu uliyekusudia Amboni ikakombolewe na utukufu wako. Ni Mungu uliyopanga makuu ya ajabu yatendeke siku ya leo na hata juma zima liendelealo. Wakati wa sasa Mungu, napomleta mjoli wako ambaye Mungu umepaka mafuta yako juu yake kwa ajili ya kunena na mkutano wa Amboni uliopo katika viwanja na hata walioko mbali ya viwanja, ukawatembelea na kuwagusa katika jina la Yesu. Uwepo wako ukawaguse, ukawatembelee Yesu. Neno lako likaleta upanga, ukatoa nguvu za giza, mipango ya kuzimu, kila roho zilizo kinyume na neema yako inasambaratisha kupitia jina la Yesu. Lakini neema yako Mfalme iambatane na watu wako, iambatane na mtumishi wako, akalete kile ulichokusudia, na watu wakakujue, watu wakawekwe huru, watu wakakombolewe kupitia neno lako Mfalme. Asante kwa sababu Baba umetenda na utazidi kutenda. Yote ni kupitia jina lako Yesu nimeomba, amen.
Amen. Amen.
Injili ya Yesu ihubiriwe.
Watu waokoke na Yesu anatawala.
Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja siku ya leo. Haujawahi kukuta sehemu greda limepita halafu barabara ni mbaya hata siku moja. Greda likipita siku hiyo hautasikia watu wanaomba msaada wa kwamba wasukumiwe gari, maana greda limekwisha kupita. Sasa ninazungumza na wewe mtu wa Amboni siku ya leo, ninakwambia nimemleta Yesu Kristo ambaye ni greda anaombea dhambi, maana dhambi ni barabara iliyoharibika. Nami nataka nikwambie ya kwamba Yesu tuliyemleta ni simba asiyeshindika, ni simba asiyeshindika. Sikiliza mtu wa Mungu, nitasoma maandiko. Naomba msomaji wangu anisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, halafu uruke uanze wa 13 ufike mpaka mstari wa 18.
Amen.
Naomba nisomee.
Amen. Biblia inasema Mwanzo sura 6 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Ehe.
Wana wa Mungu waliwaoa hao binti za wana wa Adamu, kwa kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Ehe.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ehe.
Nao Wamefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana.
Eh.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Ehe.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoiwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Ehe. Sawa.
Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya.
Eh.
Lakini Nuhu Akapata neema machoni pa Bwana. Mstari wa 13, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake.
Yes.
Uifanye safina mwangaza ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautia mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyia dari tatu, chini ya pili na ya tatu.
Yes.
Na tazama, nitaileta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitaifanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Amen, amen. Tasoma kitabu cha Luka sura ya 17 na mstari wa 26. Biblia inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Ninataka kukuambia mtu wa Amboni kitu kinachoitwa madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi. Unaposoma neno la Mungu linasema ya kwamba dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi, yani mwanadamu tunaposema amefanya dhambi, maana yake amekwenda tofauti na yale maagano ambayo Mungu alisema afanye. Maana yake mtu anatoka nje na kusudi. Yaani kama baba yako amekwambia uende dukani ukanunue sabuni, wewe ukaenda ukanunua pipi, hiyo tunasema ni uasi. Sasa ninataka nikwambie madhara ya uasi katika siku za mwanadamu wa siku ya leo. Tumesoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo, neno la Mungu linasema ikawa wanadamu walipokuwa wakiongezeka juu ya uso wa dunia, baada ya kuongezeka, kama ni watu wa siku ya leo wangesema huyu mtu anatumia kile kitu ambacho serikali inakataza. Yaani kana kwamba Nuhu ni waliona kana kwamba ni mtu anayevuta bangi, maana yake hawezi. Waliona kama amechanganyikiwa. Walipomwona hivyo, Nuhu akaendelea kusisitiza huku akiijenga safina. Wengine wakaanza naye kazi, baadaye wakaacha. Baada ya kuacha, wakaona gharika haiji, wakaona gharika haiji, wakasema huyu mtu ni Mungu. Kama wewe unavyosema leo, tunakwambia Yesu Kristo anakuja, unasema mimi sisi ni waongo, na unatumia kigezo ya kwamba oh, nilizaliwa nilisikia hizi habari, oh, nilikuta wazazi wangu wanasema hivi. Sikiliza mpendwa, Biblia inasema tangu Nuhu alipowaambia watu, alipowatangazia ya kwamba gharika inakuja, ilipita miaka 120. Yaani kuna mtu alikuwa ni mtoto mpaka akawa ni mzee, akawa na vitukuu, akawa na wajukuu. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nisikilize, Yesu yuko kazini. Yesu yuko kazini. Ndipo ninaposoma neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Luka inasema ya kwamba kama ilivyokuwa siku zile za Nuhu, walikuwa wakila, walikuwa wakinywa, walikuwa wakioa, walikuwa wanapaka nje fasi, walikuwa wanatafuta wake za watu, wanaenda nao gesti, walikuwa wanafanya kila uovu. Biblia inasema hivyo, na Biblia inasema ya kwamba kama ilivyokuwa vile walivyokuwa wakioa na kuolewa, walivyokuwa wakisoma shule kama tunavyosoma, walivyokuwa wakifanya kila anasa. Oh, Biblia inasema ndivyo itakavyokuwa katika siku ya mwana wa Adamu. Katika hiyo siku ya mwana wa Adamu, Yesu alisema ya kwamba tazama, naja upesi, na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake ilivyo. Yaani wewe utalipwa sawa sawa na umalaya wako. Kama wanadamu wakikukuta umezini na mke wa mtu, kama anaweza wakakuadabisha, maana yake huo ndio mshahara na Mungu atakuadabisha. Haleluya, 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 haleluya. Najua huko mtu ananielewa, maana maisha yako mwenyewe umekuwa ukila na kunywa, umekuwa umeoa, umekuwa na watoto, lakini bado unaishi katika dhambi. Nataka kukwambia ya kwamba safina inajengwa, safina inajengwa. Uko wakati mvua itanyesha, uko wakati mvua itanyesha. Nakwambia mpendo wa amani, uko wakati mvua itanyesha, mvua itanyesha. Sasa kama ilivyokuwa siku za Nuhu, walikuwa wakila, walikuwa wakinywa, walikuwa wanaoa, walikuwa wanaolewa. Hata kama wewe ni kipofu utaona, hata kama wewe una shida namna gani, yeye atafanya. Lakini jambo kubwa, atakusamehe dhambi.
Ukiwa mahali ulipo umesikia maneno haya ambayo mhubiri amesema, ninaomba mahali ulipo simama kwa miguu yako. Niombe makutano, tusimame mahali tulipo. Niombe simameni mahali ulipo, mtu wa Mungu, simama mahali ulipo, chukua hatua hii ya imani, usimame. Ikiwa umesimama, chukua hatua kusonga mbele, taratibu songa mbele. Mahali hapa ipo Mungu. Sogea. Damu yake Yesu ya msalaba yaweza kukutakasa dhambi zako. Damu yake Yesu ya msalaba yaweza kuponya magonjwa yako. Damu yake Yesu ya msalaba yaweza kubadilisha historia yako peke yake.